Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika tangazo fupi nitakaloweza kulitoa, likiwa ni tangazo la shukrani, pia likiwa ni tangazo la kuwataarifu kuhusiana na namna ambavyo tumeweza kupanua huduma zetu za uinjilishaji. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu, ametujalia uhai kwa neema na baraka zake mpaka leo hii tumeweza kukutana na tunaendelea kuifanya hii kazi ya uinjilishaji kwa namna inavyoweza kukufikia. Nipende pia kuwashukuru wale wote ambao mmekuwa mkitusapoti katika huduma hii ya uinjilishaji toka nilipoianza. Nakumbuka tulianza tukiwa wachanga katika mazingira magumu, na pia ilipita karibu katika kipindi kirefu kidogo tukawa tuko kimya na tukawa hatuji kuwafikia na kuwaletea huduma hizi za uinjilishaji. Nasi pia hatuko nyuma, tunaitumia hata hii miundombinu inayokuwa imetengenezwa na wanadamu kuhubiri neno la Mungu, kuitangaza injili ya Kristo kwa watu wote bila uoga na kwa namna ambavyo Mungu inakuwa imempendeza sisi kuweza kuifikisha. Hivyo nasi tumetumia teknolojia hii ya mitandao ya kijamii kwa uzuri zaidi, kwa matokeo chanya, ambapo katika mitandao ya kijamii tumefungua akaunti Facebook, vile vile tumefungua akaunti Instagram, vile vile tumefungua akaunti YouTube, ambapo pia katika akaunti ya Facebook tunapatikana kama Mhubiri Huru. Vile vile katika mtandao wa Instagram tunapatikana kama Mhubiri_Huru. Katika mtandao wetu wa YouTube pia tunapatikana kama Mhubiri Huru. Ukisearch Mhubiri Huru, hakuna Mhubiri Huru nyingine zaidi yetu sisi, ambapo tukiwa na ownership ya hili neno Mhubiri Huru. Vile vile tutakuwa na watu mbalimbali ambao watatusaidia kuihubiri injili ya Kristo kwa watu wote bila uoga, ambapo wengi watajikuta katika kufundisha, kuelimisha, kuinjilisha pamoja na kuonya kwa upendo zaidi, ili watu wote tuweze kumtumikia na kumfuata Kristo kwa namna ambavyo anavyopenda na kadri ya mapenzi yake. Sisi kwetu kama Mhubiri Huru ni kwamba tunaongozwa na ile barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai. Tukisoma barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai ile sura ya kwanza aya 28 au mstari wa 28, Paulo anaeleza na nukuu: kwa sababu hiyo tunamhubiri Kristo kwa watu wote, tunawaonya na kuwafundisha wote kwa hekima yote, ili tuweze kumleta kila mmoja mbele ya Mungu akiwa amekomaa katika kuungana na Kristo. Hivyo hii ndi content nzima tunayoisimamia. Hiki ndio kitu ambacho hata ukiingia kwenye mtandao wetu wa YouTube kwa upande ule wa description utaikuta haya maneno tumeyaweka kama ndio alama, ndio mstari unatuongoza sisi. Hivyo tutafundishana kwa upendo, tutaonyana kwa upendo katika kujenga huduma hii ya uinjilishaji. Vile vile niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkitusupport, tumeweza kufika hapa tulipo ni kwa sababu ya upendo wenu, wa majitoleo yenu na sadaka zenu katika kuijenga hii huduma ya uinjilishaji ili kuweza kuwafikia watu wote kwa namna ambavyo inakuwa imefaa na inavyompendeza Mungu. Penda kuwashukuru, muendelee kutusupport na kutufuatilia katika hii mitandao ya kijamii, na ambapo tutakuwa tunawaletea mafundisho kadri ambavyo Mungu itakavyompendeza. Asanteni sana na Mungu awabariki.